Michezo, tuyazungumuze yale yote ya kimichezo yanayoendelea hususan kwa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya Simanzi kupoteza ubingwa na kupoteza mchezo namba 184. Yamezuka mambo mengi mbali mbali juu ya mwenyekiti wao. Niko na Octavian Simba. Kwema?
Kwema kaka.
Mungu anasaidia.
Mungu ni mwema kila wakati.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda kama mnavyoyaona.
Watu wakawa wanajiuliza Octavian, toka mwenyekiti apate wadhifa huo hamjawahi kumfunga mpinzani wenu, wakawa wana ukakasi. Kiupande wako wewe, vipi hili limekaa?
Ukiona mwanao wa kiume vijana wenzio wanamshika makalio wanacheka cheka, basi chukua tahadhari kubwa.
Kumbe kuna mtu anashika makalio huko.
Sasa kama mwenyekiti unaweza ukafungwa mara 5 mfululizo halafu ukawa unasema timu ikishinda mbona siwasikii mkiongea? Wana Simba hatujaacha kuongea hata siku moja. Sema kuna muda tunafunika kombe mwanaharamu apite. Kwa mara ya kwanza nashuhudia Simba inakuwa na mwenyekiti mjinga mjinga.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza nashuhudia Simba toka nianze kujitambua na toka nianze kuishabikia Simba Sports nikiwa mkoani Kigoma Mwinde huko. Kwa mara ya kwanza naona Simba inakuwa na mwenyekiti mjinga mjinga.
Mwenyekiti wenu.
Mwenyekiti unafungwa afu bado unataka kujibizana wanachama, wakati toka umeingia kwenye uongozi wako hamna ulichokifanya. Kwenye kampeni zake alisema ataifunga Yanga. Yanga ipo aliyoifunga? Yanga wanawake au?
Labda na hata wanawake.
Atoke hadharani tuambie Yanga aliyoifunga ni Yanga ya wanawake au?
Aseme.
Asituletee siasa kwenye mpira wetu. Wana Simba asione tumekaa kimya akafikiri kwamba tunamshindwa. Tunamuweza kwa vyovyote. Wana Simba tumeumia pakubwa. Tumuombe tu kwa hekima na busara achukue time.
Achukue ajiuzuru.
Achukue time, akae pembeni. Kwa sababu tunakoelekea mwisho wa siku serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaona kama ina vijana wa hovyo toka Simba Sports, hali ya kuwa vijana wa Simba ni watu ambao tunajitambua, watu ambao tuna weledi, tunajua tunachokifanya. Lakini kwa maumivu haya hatuwezi kuendelea kumvumilia.
Ila yeye mwenyewe anasema kuwa lazima kuwa kuna sababu. Mbona kwenye mafanikio hamna mtu aliyekuwa anatoka hadharani anasema kuwa bwana mwenyekiti umefanya vizuri. Ila leo hii mara baada ya kupoteza mchezo maneno yamekuwa mengi na watu wanamwatachi sana atoke kwenye ule wadhifa wake.
Hivi toka Cawabe Media tuongelee ile uhalisia. Toka Mangungu kaingia, naambie ni yapi mazuri aliyoifanya ndani ya Simba Sports ambao wana Simba tunaweza tukakaa chini tukampongeza.
Kafika finali.
Finali. Simba sio mara kwanza kufika finali. Unafika finali kikombe kinachukuliwa nyumbani alafu unajisifu nimefanikiwa. Ndio maana nakwambia sijawahi kuona mwenyekiti mpumbavu kama mwenyekiti aliyopo madarakani sasa hivi.
Kwa kufika finali sio mafanikio.
Sio mafanikio ya Simba tunayohitaji. Na ile ilikuwa ni nguvu ya wachezaji, sio nguvu ya uongozi. Ile iliyo mpaka finali tunafika, uwezo wa wachezaji.
Ni uwezo binafsi wa
Goli la Charles Ahoua yule yule ambaye tulimbeza ndio iliyotupeleka finali. Sawa? Uwezo binafsi wa wachezaji ndio umeifikisha Simba mpaka hapo ilipo. Kupambana kwa kina Mohamed Hussein kuwahimiza wachezaji wenzao ndio umetufikisha pale tulipo, lakini sio uongozi. Huwezi kuona mwenyekiti ambaye yani unafungwa unachekacheka ujinga. Umewaumiza maelfu ya watu wanachekacheka ujinga. Halafu unaambia kwamba mwenyekiti mafanikio yapi? Ujue huyu Mangungu asitaki kutupanda kichwani.
Anawapanda kichwani sasa.
Sitaki kutupanda kichwani. Simba kaikuta, Simba taiacha. Tumuombe tu akae pembeni tuachie Simba yetu.
Aondoke.
Aondoke, hatutaki tuje tufanye mambo ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuja kutustukia vijana wake.
Ila mwenyekiti wenu anasema kuwa hichi ambacho kinachoendelea pengine ndani kuna msuguano, sio yeye tu, kuna msuguano upande wa wawekezaji na yeye.
Na huo msuguano yeye ndo anautafuta.
Na yeye?
Yeye huo msuguano ndo anaoanzisha. Ndio maana unaona kuna wana Simba wapumbavu wapumbavu ambao wanapata nafasi ya kuongea na media kama hivi, wanasifia. Wale ambao wanapendaga, yani ndio yale yale wale ambao wanapenda kushikwa shikwa. Mwanaume huwezi kuona unamsifia mwanaume mwenzio ujinga.
Wanampalilia.
Yaani mwanaume huwezi ukawa unamsifia mwanaume mwenzio ujinga. Ukimwona mwanaume mwenzio unamsifia ujinga, basi jua wewe unatumika.
Unatumika vibaya.
Unatumika vibaya. Na mwanaume kutumika kwa maisha yetu ya Kiafrika vibaya sana mwanaume kutumika.
Simba mlianza vizuri, unaona wachezaji, morali ya wachezaji, mchezo wenu wa mwisho dhidi ya Young Africans ni kama wako chini, viongozi tena kuna msuguano. Pengine hii tunahitaji kitaalamu. Mmeanza vizuri ila mwisho wenu mbaya.
Ndio hicho tunachokuja kuongea kwamba tuna mwenyekiti wa hovyo. Haiwezekani mnakaa toka tarehe 15 mpaka inafika tarehe 25 hamjaongea chochote. Baada ya ile post ya tarehe ilikuwa 13, mlisema maamuzi yote yatakayotokea Simba hatutahusika.
13 yeye.
Mmekaa kimya, mmeposti picha za kulala za wachezaji, mmeposti nini, hamkuwahi kuiongelea mechi ya dabi. Masaa machache kabla kuelekea dabi mnasema tutakuwepo.
Nasema
Tutakuwepo. Yaani wana Simba tuna relax mtaani, tunajua mechi haipo.
haipo.
Viongozi tuna viongozi ambao ni weledi, kumbe tuna viongozi wajinga wajinga.
Hawana msimamo.
Hapo hapo bado mechi ipo, mnapeana kodi za ndani kwa ndani ili tukaicheze hii mechi tupate matokeo, tufanyeje? Mpuzi mmoja anatoka anapiga simu, wanajeshi wamepitia kushoto, kwa hiyo mkiingia zoni fulani mtawakuta. Hamwezi kufanikiwa. Ndio maana unaangalia wachezaji kipindi cha kwanza, wachezaji unaona wachezaji wanacheza kama wamelala gesti, kwa sababu wachezaji wameshtukizwa asubuhi.
Kumbe hakufanya mazoezi.
Asubuhi wachezaji wanaambiwa leo mechi ipo.
Hakufanya mazoezi wachezaji.
Yaani haiingia akilini. Asubuhi unamwambia mchezaji mechi ipo, anaenda kucheza Simba na Yanga, utegemea utapata matokeo kwa Yanga.
Mechi kubwa.
Yanga hiyo ambayo imeshakufunga mara 4. Inasikitisha sana na inaumiza sana.
Octavian, kuna watu wanasema kuwa hii mechi kuna maduka yalikuwepo kwa wachezaji. Kuna wachezaji wengine maduka wamepelekea mpaka Simba kupoteza.
Hakuna mchezaji ambaye katumika kwenye mechi ya Simba.
Hayupo.
Hakuna mchezaji aliyetumika kwenye mechi ya Simba na Yanga. Maduka Simba tumeshayaondoa. Na kama hii mechi niwaambie tu, zile furubeki zisingekuwa vizuri, wale wakongwe, hii mechi tulikuwa tunaenda kuoga goli 7.
Hii mechi
Tulikuwa tunaenda kukoga goli 7. Ndio maana mimi siku zote hata wanavyosemaga Mohamed Hussein, Shomari Kapombe wamechoka waondoke, tutafute changamoto nyingine. Ndio wale wale wanaotumika.
wale wale
Wale wale wanaotumika. Yaani zile goli 2, tuwashukuru wachezaji wetu wa Simba Sports.
wamefanya kazi kubwa.
Wamefanya kazi kubwa sana. Maana kuna muda unaona kabisa hapa mvua ya magoli. Kaka mimi sikufichi. Mechi hii na tiketi yangu sijaweza kwenda uwanjani.
Hujaenda.
Haijawahi kutokea Simba Sports, na imani nyenyewe mnanijua. Simba Sports acheze ndani ya Dar es Salaam au mikoa ya jirani, nisifuate Simba Sports.
Ila safari ya kwenda.
Lakini mechi ya dabi ya Simba Sports kwa mara ya kwanza nikiwa mzima na afya tele, sijaweza kwenda uwanjani, nimeangalia tawini kwangu.
Inasemekana mwekezaji hatoi fedha.
Tuwaambie tu mwekezaji alitoa fedha za mshahara ambazo itakiwa zilipwe tarehe 30, lakini kuzingatia baada ya kuona mivutano hii akawaambia wachezaji wanapaswa kulipa maslahi yao yote, mzigo aliingiza, lakini kwa maslahi yao binafsi wachezaji mpaka wanafika uwanjani hawakupewa pesa. Hawakupewa pesa za mshahara wala bonus. Ndio maana kuambia wachezaji wa Simba wamejitoa pakubwa. Tumuombe tu mwalimu atupe ripoti nzuri, wale anao waona wanamfaa tubaki nao, wale ambao hawamfai waondoke. Lakini uongozi wa Simba Sports, na kama wana Simba tutaendelea kuwa wana Simba wajinga hivi, naiona Simba ikiendelea kudhalilika kama alivyosema yule mzungu, miaka 15 sio 11 tu, 15.
Miaka 15.
Kama tutakuwa na viongozi ambao ni wajinga wajinga ambao wanatumia matumbo yao na sio kwa ajili ya Simba Sports.
Simba ni viongozi ndo wanawatafuna kiasi kikubwa.
Asilimia 58, 51 tunayo wanachama. Wanachama wanaongozwa na nani? Mwekezaji anakuwa na nguvu kutoka wapi?
Nguvu anakuwa hana.
Nguvu anakuwa, ndio maana wana Simba tunalia na huyu mzee Ngungu Boy hatufai.
Hana. Anawapeleka chaka.
Hatufai, anatupeleka chaka. Ndio maana kwenye utawala wake hujaiona Simba ikiishinda Yanga. Ushindi wa Simba kwa Yanga ni sare. Hatuwezi kuwa na Simba design hiyo. Kaka we Simba njoo useme ukweli. Mangungu hatufai.
Aondoke.
Hao ndo yani Mangungu, yani natamani hata leo nione kaandika barua ya kuachia Simba Sports.
Kujiuzuru.
Kaka, mimi nakwambia Octavian Simba Muha kutoka Kigoma. Leo hii mimi nikikaa pale Simba nina tajiri Mohamed.
Yanga watausikia ushindi kuipata Simba labda sare.
Yanga?
Octavian Simba Muha kutoka Kigoma Kasulu, Mangungu akiwepo pale Simba hatuwezi kupata ushindi. Lakini kama mimi napewa ile Simba Muha mimi, Yanga ushindi watausikia kwa shida.
Mangungu vipi?
Mimi kuongea siwezi, roho inaniuma, mwache ongee.
Inakuumaje wewe mwanachama?
Tumefungwa kaka, tumefungwa, roho inaniuma.
Mangungu anafaa fai.
Aondoke, atuachie timu yetu.
Mangungu
Atuachie timu yetu.
Atuachie timu yetu.
Kwa mmedhamiria.
Wana kimya, unajua wana Simba hatuna kawaida kuanza sijui tu print t-shirt, sijui tuongee kwa nguvu kubwa, ili limetuumiza zaidi.
Nampa siku ngapi Mangungu?
Tumwambie tu baada ya msimu umeisha, baada ya msimu umeisha, tunamuomba msimu mpya unavyoanza na yeye ameshakaa pembeni. Hao wote ni wana Simba unawaona. Wote wana maumivu.
Mnampa siku ngapi sasa?
Mangungu tunampa mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja akabidhi ofisi, akabidhi brand ya Simba, akaendelea na maisha yake ya viwandani.
Basi.
Basi hatumtaki tena ndani ya Simba Sports.
Akiendelea baada ya mwezi mmoja ataona nguvu ya Simba.
Kama atashindwa, basi wana Simba kama mimi Octavian Simba nipo tayari kuendelea kuisupport Mashujaa, timu yangu ya nyumbani. Nipo tayari kwenda kuomba kazi Mashujaa ili nisahau machungu ya kuishabikia Simba.
Kisa Ngungu Boy.
Ngungu Boy amekuja kuiua Simba na amekuja kuipoteza Simba, anataka kuitoa Simba kwenye rada za kimpira. Simba Sports ni timu ambayo inashindana kwa uwezo, lakini kuna watu ambao uwezo wa Simba Sports wanaidhoofisha Simba kila kukicha, wanainyonya Simba kila kukicha.
Wanainyonya.
Hakuna amri yoyote ambayo ilikuwa inaiamrisha Simba kwenda uwanjani baada ya mechi ya tarehe 15 zaidi ya manufaa ya Ngungu Boy na machawa zake kina Kisugu. Hatuwafichi sasa hivi, kina Kisugu ndio machawa zake, kwa sababu watu wanasafirishwa leo hii wanakaa kwenye media kabisa eti mwenyekiti.
Machawa zake ndio machawa zake.
Upuuzi ule. Mwanaume pambana kutafuta pesa, uitumikie Simba ipasavyo, sio usitegemee Simba Sports ndio ikupe kitu.
Octavian umeona leo lakini pale Jangwani ngamia.
Si ndio alichokitaka Ngungu Boy?
Kumbe hii yote matunda.
Hiyo yote Ngungu Boy. Ndio maana muda mwingine tunawaambia ifikie wakati wana Simba tusio wanyonge. Tusikae tukaongea tu matawini akaishia matawini. Tutoke hadharani tuje klabuni. Hatumtaki Ngungu Boy.
Mseme hatumamu.
Hatumtaki. Kwa nini tuwe wanafiki? Yaani inakuwaje maelfu ya wapenzi wa Simba Sports wanaumia kisa mtu mmoja?
Inakuwa
Ye nani? Ye nani pale Simba? Simba kaja kaikuta na kaiondoka. Kama mwenyekiti aliyepita alikuwa analeta zengwe kwa ajili ya Mo kupewa timu. Watu wakamwambia mzee, haya mambo unayofanya atakukosti. Mzee wa watu kakaa chini, sasa hivi yupo na Simba yake.
Katulia.
Inakuwaje wapuuzi ambao wanatumia matumbo yao ndio wanatuumiza wana Simba? Tunatumia nguvu kubwa sana. Jezi za Simba zinatoka muda mwingine tunazipata kwa shida. Tunasafiri na Simba yetu iwe mvua iwe jua. Leo hii mpuzi mmoja ambaye anashindwa anashinda kujifungia chumbani kwake, anatufanya sisi tunakaa bila amani.
Ananufaisha upande wa pili huko, wanakunywa supu.
Tunatukanwa kila siku. Watu wanakunywa supu kuifunga Simba.
Zangamia.
Hakuna kinachouma. Unamfunga Simba unachukua ubingwa. Yaani Simba unamfunga nje ndani. Simba unamfunga nje ndani.
Sita.
Inauma sana.
Inasikitisha sana Octavia.
Yaani inauma. Kuna muda mpaka unaweza ukajuta kwa nini ulipenda mpira.
Kuna muda
Unaweza ukajuta kwa nini ulipenda mpira.
ulishajuta kuipenda Simba mpaka sasa hivi.
Najuta kwa nini Mangungu ni mwenyekiti wa Simba Sports.
Unajuta.
Najuta kwa nini Mangungu ni mwenyekiti wa Simba Sports.
Ila si ulimchagua na wewe.
Kuna uchaguzi mwingine unafanyika unakuwa wa drama. Mangungu wana Simba hatukumpitisha, ila alipita kisiasa.
Alipita?
Kisiasa. Mangungu wana Simba hatukumpitisha. Siasa zilizompitisha Mangungu ndio hizi zinazoendelea kuitafuna Simba.
Zinawatafuna.
Yes.
Okay, shukran.
Asante.